Jina langu naitwa Athmani Hamis aka Ochu. Ochu ndo jina ambalo natumia katika sanaa zangu za uchoraji, ya katika mambo ya kudraw, kupaint, kupiga graffiti, kuchora portrait. Hilo ndio jina ambalo nalitumia. Ya napatikana Mwenge jijini Dar es Salaam, Vinyago, duka namba 25. Mimi ni mchoraji, nipo hapa kwa ajili ya Kili Lager. Kili wamenileta huku kuja kusherekea, kuja kuangalia marathon inafanyikaje, kuangalia yani ni kama kutalii fulani ama kukula bata baada ya kazi. Kwa nini niko hapa? Kwa sababu kuna picha moja hivi ilikuwa inahitajika kuchorwa, wakaja wasanii kibao ili kusudi waweze kuonyesha michoro yao. Mimi nikajoin, nilivyojoin katika kinyang'anyiro kile, watu watano baba, top 5 nikaingia, nikasema safari imeanza. Baadaye tukapewa picha tuchore pale pale live. Tulipochora live ikabidi mimi ndo niwe mshindi wa kwanza. Sasa kazi ya mshindi wa kwanza hii hapa. Mshindi wa kwanza inabidi atengeneze picha ambayo itaonyeshwa katika maeneo tofauti tofauti Tanzania, Moshi na maeneo mengine Tanzania. Hiyo picha ikaitwa Jiachie na Kili Canvas, ndio ikapewa jina hilo. Hiyo picha ina maajabu kwa sababu baada ya kuchorwa, mimi nilichora, baadaye wakai-expand ikawa kwenye big banner. Nini sasa kinachofuata? Baadaye ile picha akaitegeshea kamera. Kuna kitu kinachoitwa chip ambayo ndio hii hapa. Hii chip bana inatumikaje? Katika pale kwenye ile canvas unajisajili baba. Unaweka namba yako ya simu, unaweka email, unaweka Instagram yako. Ya, hapo mwisho wa siku sasa hii chip ukishajisajili unapita sasa, kuna maelekezo ambayo wanakupa, kuna sehemu unapita, afu ile picha baba inakuwa kama background, inakupiga picha automatically na kutumia kwenye simu yako. Ukija hapa ushirika Moshi uwanjani utaikuta picha hiyo hapo, ili kusudi uweze kupata picha yako. Ni hayo tu. Kwa hiyo sasa hivi tumekuja Kili Marathon, wale wazee wa kukimbia nini, na mimi ndo nimekuja hapa ili kusudi kuja kuiwakilisha sanaa ya uchoraji. Ndio hivyo. Mimi awali niliona ni kitu cha kawaida nikasema what is this? Nikachukulia simple. Lakini baadaye nilivyokaa chini nikasema why this can haiwezi kawa fursa. Kwa hiyo ikabidi sasa hii issue niigeuze katika mfumo wa fursa. Mimi namshukuru Mungu kwa kuona nimekuwa nambari 1, pia nashukuru Kili Lager kwa kunileta mpaka hapa. Yeah. Vijana ambao wanaofanya, yani wapo mtaani, either anafanya kazi ama asifanye. Moja, ajifunze kupigania fursa. Endapo ukiona chochote kimetokea, njoo. Kama umemsikia Mheshimiwa Waziri wa Habari, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe amesema vijana hawajitumi kwa sababu angalia top 10 ya watu ambao wameweza kushinda kwenye hii Kili Marathon, asilimia kubwa ni wa Kenya. Wabongo tunakuja kushuhudia. Why sisi tusivae magwanda ili kusudi tuweze kupambana na hizo Kili Marathon? Hizo ni fursa unaweza kuzitumia. Kwa hiyo vijana ambao wanafanya kazi, kila kitu bana kichukulie kama fursa. Njoo ukiona fursa itumie. Kama wachoraji wenzangu wao wanajitokeza, usisubirie nyumbani kwamba ndio vitu vitakuja. Siku hizi ni kuinuka kitu kipata kilipo. Kama jinsi ambavyo mimi nilivyofanya, nilivyoona tangazo nikasema hiki kitu kinaweza kaa fursa, ndio nikaweza kufanya hivyo. Unaangalia Mzava, kwa hiyo usisahau kusubscribe, like na comment. Mimi Ochu, Instagram natumia Ochu Models, njoo pale tunaweza kufanya kitu. Pia msisahau kusubscribe please. Sawa.